Gani ya kucheza na kuchukua hizi alama, ndio bingwa anavyotakiwa kucheza. Umeona leo Yanga kwenye kikosi cha kwanza wachezaji walioanza kwenye dabi ni wachezaji watatu tu. Yaani ukiangalia dabi nzima
JKT wametii, wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila wakasema wananchi tumekubali mabingwa.
kupiga umebingwa
JKT wamefungua gereza la waue.
wananchi. Kijana machachari sana, mshairi wa taifa, mshairi wa Ikulu ya Zanzibar, Lastiboni wa Mwinyi.
Lastiboni wa
Nashukuru sana bana, kama nilivyoeleza. Kwa hiyo mechi iliyopita tulikuwa tumetumia wachezaji ambao quality kubwa, wachezaji wametumia nguvu kubwa, tulihitaji kidogo labda hata mapumziko ya siku tatu, lakini kwa sababu tuna squad kubwa, mmeona namna ambavyo tumerotate kikosi chetu. Yani leo ni Dickson Job, Djigui Diarra, labda na Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua, wachezaji wanne ndio walioanza dabi iliyopita. Wachezaji waliobakia wote walikuwa watu ambao walikalia mbao mechi iliyopita. Kwa hiyo na ukubwa wa kikosi ndio uliotufanya leo tushinde mechi kiurahisi zaidi. Lakini ukiangalia namna ambavyo mwalimu alikuja kuingiza sabu zake, alikuja akafanya sabu akaacha viungo saba na mabeki watatu. Yaani ndani alimwacha Kibabage, Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ukiangalia Aziz na Andambwile kiasilia ni kiungo, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, zaidi ya wachezaji 7-8 ambao wanacheza idara ya kiungo.
Kiabuya, Clatous Chama, Zouzoua Pacome,
Mwalimu akawa anatafuta namna gani wachezaji wanaweza mechi after mechi, manake leo anacheza na Jemedari Saidi, unavyomuka ujue kabisa anaenda kukuchambua, lazima umnyuke magoli ya halali, ajue sasa leo sisi tunataka tukamsikilize Jemedari, kama sio mchambuzi amchambue golikipa wake, ilikuwaje kuwaje anadaka nje ya 18, maelekezo sheria za mpira ajui au ilikuwaje kuwaje? Lakini mimi nipongeze benchi la ufundi la Yanga namna ambavyo wanavyotafuta alama tatu kuelekea uchampioni. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mashabiki tunaondoka kifua mbele, hatupigi kelele kwa sababu tunajua namna gani tumeshashinda, tumemaliza, tunaenda kusaka alama tatu tena za Arusha, tutarudi tukiwa na alama tatu muhimu, alafu tutakaa kwenye table pale tunahesabiana kabla ya kwenda Zanzibar. Michezo iko sawa sawa? Yaani sisi na nyie michezo iko sawa? Maanake haiwezekani mpaka sasa hivi Yanga tumeshashinda michezo yetu yote sita na clean sheet safi, hatujaruhusu bao. Ukijumlisha michezo yetu ya mfululizo, huu ni mchezo wa 17, tunashinda tu, hatutoi sare. Ukijumlisha yote ina maana tuna unbeaten ya mechi 30 na ngapi? 32. Sasa tunaondoka na unbeaten 32. Tuna mchezo wa Arusha na tuna michezo mingine hapa katikati kusaka unbeaten zetu 49 ambazo tulikuwa nazo. Hii ndio Yanga, Yanga kubwa kweli kweli, ambayo kila mshabiki ana enjoy. Sio mtu anacheza mpira ili mradi kamkumbe kamkumbe. Maana kuna timu leo imefunga goli kamkumbe kamkumbe na wala tusikii.
timu mtu anashindana 6
Yaani mtu anapiga guu kama shagishugi au Jet Li, unajua zile tai chi style. Goli walilofunga madunduka huko ni kama tai chi. Yaani mpira kipa wanteleza, baada ya kuwa wanteleza yule mtu akaenda akaruka bonge la guu. Yaani sijui wataelezeaje wachambuzi, ila au labda wajua hatujaona, sijui watasema ni goli la kiufundi sana, lakini mimi nilivyoona mimi na macho yangu, yani ile ni shegishugi, yani goli la tai chi style, yani bonge la guu ilipaswa kuwa kutokea katika nchi, kwa sababu mzee anakaa Mbagala Mzinga, anajifanya yeye mjuaji, anatoa siku 10.
anatoa siku 10.
Wewe mzee unakaa kwa Mbagala Mzinga unampa siku 10.
Alafu bibi huyo alotoa siku huyo kwanza kilemba chake yenyewe akifiki siku 7 kinapauka na kuchanika. Unatoa siku 10 kwa nani wewe?
Wazee wa hovyo kweli kweli, wazee wanakuja kuchambua mpira eti lile goli la Kibu hivi, lile goli hata angekuwa refa Mangungu angeweka.
Ile offside ile.
Sipo sawa. Siko sawa.
Yule ambaye mzee anasema yuko sawa mpaka leo hivi kashaka sawa kwani?
Siko sawa. Jinga nini?
Yule mzee mmeenda kumtafuta mzee maka akasema yuko sawa. Waandishi mmeenda kumtafuta mzee akiwa sawa sawa au bado?
Au mmempuuza?
Au mmemwacha kwa sababu ya ujinga nini? Mimi niwaambie kitu kimoja. Yakitokea wawe wanaita press na kwao kwamba bwana leo tumebebwa, waseme kwamba wao wamebebwa.
Kwani leo Godo amebebwa?
Sasa goli kama lilo nalihitaji kati shekhe, waite press kesho asubuhi haraka iwezekanavyo, wazee wa madunduka.
Kosa la nani, la kipa au la refa?
Haya, na Azamu ni goli ya offside ile, mbona wajaita press? Na Dodoma Jiji penalty ya mchongo, mbona hawakuita press? Ndio maana nikakwambia wazee wameongea vitu vya ovyo duniani siwahi kuona.
Why
Katika vitu vya ovyo walivyowahi kuongea wameongea jana. Wale wazee saa hizi walichobakiza ni ushirikina tu.
Bas.
Mimi ndio naongea.
Unakaa una godi.
Walichobakiza ni kuroga watu, lakini mpira kuuelezea katika umri wao waachane nao. Mbona wazee wa Yanga hivi wewe ushamkuta mzee Mpili saizi anafanya kazi ya kusajili wanachama mikoani, yaani kaingia zake Songea,
Anaongea mambo ya ovyo. Yaani ile Yanga inambadilisha. Ulikuwa ovyo unakuwa professional.
kapewa fursa mzee, kasajili watu na anazingatia engo.
Na anazingatia engo.
Sasa na mimi tunaipeleka Saudi.
Mzee hawezi kuongea vitu vya vile. Mzee Mpili sasa ukimpa maiki anakwambia football ilivyo. Kamtafute mzee Msumi, ndo kwanza anaendesha Prado saizi, mwenyekiti wa wazee.
Mwenyekiti wa wazee.
Prado kubwa nini, wale ziki zimewajaa njaa tu kuelezea mpira. Wewe mpira unauelezea leo. Kwa hiyo kufanya afanye Ramadhani na afanye naniliu afanye Kayoko akifanya risasi kimya.
Fanya kazi
Lazima na taa fitina kwa sababu timu yenu Mimi nauliza
Ni yenu
Hebu washeni taa kidogo.
ngao ya hisani hamkuwepo?
Kwa tuna
Zaidi ya goli 4 zinakataliwa.
Muda kada kwa mguu.
Hapo watu wamefunga.
Si mlikuwepo? Muda asili ada kwa mguu hamkuwepo?
Kuwepo.
Mlikuwepo?
Kuwepo.
Haya, tumwache Mudasiri.
Azizi Ki.
Aziz Ki kakwatoliwa na yule Chefondo Maloni, hamkuona?
Uwanjani au?
Sasa kwani tunaongelea wapi?
Goli la Zouzoua linaambiwa offside hapo.
Nyumbani hapo. Pacome Zouzoua likawa goli offside, goli la Azizi likawa offside.
Hamkuwepo.
Refa alikuwa nani?
Hamkuwepo.
Ulisikia press ya wazee wa Yanga? Wao mbona hawakuita press kama Isasile mechi kawamenya? Kuku nyie maduduka wakubwa wa kizee.
Madunduka.
Na nyie mkizee na Kisugu kizeka utakuwa kama wale wazee.
Sasa
Dr. Mo nayo kizeka utakuwa kama wale wazee wa ovyo kabisa.
Mzalamu sijui atakuwa kama
Sasa huyo Mzalamo ndo atakuwa kama yule mzee. Aua, ua, aua.
nani.
Siku mwema. Kila mtu atakata cha kwake.